Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Leo nimeamua nikuletee mti huu. Sijafahamu kwa kikabila chenu mti huu unaitwa kwa jina gani. Tafadhali dondosha comment hapo ili watu wafahamu mti huu unaitwaje. Lakini kwa scientific name mti huu unajulikana kwa jina la Datura stramonium. Pia vile vile kwa Wahindi wanauita Umathai. Mti huu asili yake ni Amerika ya Kati. Mti huu una sifa nyingi na una kazi nyingi sana na una majina mengi sana. Kwa mfano, mti huu una uwezo wa kumpatishia mtu kichaa, yaani hiko ndo kitu cha kwanza kabisa. Lakini pia mti huu una madhara makubwa mno. Madhara yake, mti huu ni sumu. Huu unaweza ukahatarisha hata maisha ya mtu kama utatumika pasipokuwa na ushauri wa daktari. Ila pia mti huu una uwezo wa kuondoa akili ya mtu kabisa. Mti huu ulitumika katika mji huko Jamestown, wanajeshi waliutumia mti huu katika karne ya 17 kama sijakosea, kwa ajili ya kutetea nchi yao, kuwalewesha maharamia. Mti huu faida yake ni nyingine, una uwezo wa kumpatishia mtu maono. Yaani kama unahitaji kupata njozi kwa wale watu wa kubeti wale, kupata timu fulani na fulani nani mshindi, basi unaweza ukapata hayo faida. Lakini pia mti huu unaweza ukakusababishia ama ukaponesha vidonda. Mti huu ni namna ya kumrudisha mpenzi, mume au mke aliyekuacha. Lakini pia mti huu una faida kubwa kwa ajili ya kutibia magonjwa mbalimbali, hususan kwa watu waliochanganyikiwa na waliopatwa na majini. Mti huu ni dawa ya kumfunga mume au mke mzinifu na mwenye tabia mbaya, hata mfanyakazi asiweze kuama. Mti huu ni dawa kubwa sana kwa ajili ya kumtuliza mtoto ambaye mtundu sana kupita maelezo, na unasema kabisa utundu huu hapana, huu ni utundu ambao sio wa kawaida. Mti huu wa datula ni dawa kubwa sana katika masuala yote yote ya kukinga mji, lakini ni dawa kubwa sana tena sana ya kuondoa mashetani katika mji. Ni dawa kubwa sana ya kinga ya kumdondosha mchawi au mwizi kunasa katika eneo husika. Mti huu ni dawa kubwa sana kwa ajili ya kutambikia mizimu na kuifunga mizimu isikusumbue na laana za ukoo. Mti huu unajulikana katika majina mbalimbali. Kwa mfano hapa kwetu Tanzania, baadhi ya makabila wanaofahamu kwa jina la maarufu ni mnanaa. Huu ndo mti unafahamika hivyo, au mint. Mti huu ni mboga kama kawaida, lakini una namna yake ya kuutengeneza. Ukiutengeneza kichwa kichwa, aisee, unaweza ukalewa hata ikakupelekea kuhatarisha maisha yako. Mti huu kuna wengine wanauita apple, lakini unafahamika kama kimang'anu. Wengine wanaofahamu kwa jina la wonge, ila kwa lugha ya Kiingereza unafahamika kama la jina Johnson Weeds au ndo hilo James Stone. Lakini kuna wengine wanaofahamu kwa jina la pango la mizimu, tunda miba, mtego wa shetani, kengele ya kuzimu, tarumbeta la shetani, magugu ya shetani, koe, tango la shetani, darubini ya shetani, mkosa akili, nyota, kisemesa wachawi, shetani hana akili, bonge bonge, tolgucha, zombi, lokoe, mkumba wachawi, stronomy, plantae, agnospres, educotis, solanares, malkia wa pori. Mti huu una majina mengi na nimekutajia kwa uchache ili uyafahamu. Na mti huu una kazi nyingi sana kutegemeana na wewe unataka kwa upande gani. Tafadhali shusha komenti yako chini ili nione unataka kufundishwa episode inayofuata, unataka kusomea nini kuhusiana na huu mti.
Nitakupa kinaga ubaga, lakini leo tusome namna ya kumtibia mgonjwa wa kichaa. Ikiwa una ndugu yako anasumbuliwa na kichaa, yaani ndugu yako ambaye ameweuka akili, ana mashaitani, majini mahaba, majini yanayopandisha na kupiga makelele, marohani ya kupiga makelele, na unahitaji asizi. Una ndugu yako kichaa, hapati usingizi kabisa, halali kabisa. Mwanafunzi wangu, hii ni dawa mzuri na itamsaidia. Tafuta tunda za huu mti kavu, tunda zake hizi. Hili ni kokwa ambalo ndani ya tunda hili kuna tunda zaidi ya 300. Kila kwenye pakeji yake sehemu kuna tunda zaidi ya 15 mpaka 30. Kwa hiyo chukua tunda hizi kavu za ndani, hivi vimbegu vidogodogo, vioshe kwa maji safi na salama mazuri, alafu chemsha tunda hizo. Mpe mgonjwa huyo kikombe kimoja tu. Mpe mgonjwa wako kikombe kimoja tu. Hakikisha mgonjwa huyo hawi mbali na watu, yaani asiwe peke yake. Baada ya hapo, kisha mpa kikombe hiko akinywa hata kwa uchache, atalala, yaani si chini ya masaa 12. Tunashauriwa umpe dawa hii kila baada ya siku 3 au siku 2 ili apate usingizi. Usimpe kila siku. Dawa hii ina madhara. Na pia vile vile ukiona imekuzidi, basi tafadhali muaishe kwa daktari aliyekuwa karibu na wewe. Dawa hii ni mzuri na itamsaidia kulala haraka sana. Lakini akilala kila kitu anaweza akakimaliza hapo hapo, haja ndogo, haja kubwa, yaani hageuki, yaani atakoroma na kukoroma usingizi kama wa miaka 400. Dawa ni mzuri mwanafunzi wangu, na nitakufundisha kililahi ya Mwenyezi Mungu ili ikusaidie kuanzia A mpaka Z. Na kama itakuwa imekusaidia dawa hii, au nimekupa somo hili limekusaidia, au na masomo yangu yoyote ambayo umefanya na yamekusaidia, basi ikawe ni sadakatul jalia kwa wazazi wangu, baba na mama yangu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao huko kaburini na kesho akhera. Amin. Nakupenda sana mwanafunzi wangu na nawapenda sana. Nakupa kitu roho inapenda, ili mradi kesho na kesho kutwa tuzae na tupate vizazi professional. Asante.